Milioni.
E bana, fresh fire moto yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa hiyo nimefarijika, nimekuja Chalinze nia na mazumuni kuwachagiza watu wengi waje Lupaso tupate alama tatu muhimu, tuingie katika hatua nusu fainali. Mwenyezi Mungu akutusaidia mbele safari, tuingie fainali. Kwa hiyo hiyo ndio nia na mazumuni imetutoa Dar es Salaam kuja Chalinze katika kuhamasisha watu. Najua hapo watu wa Morogoro kama ulivyoona wamekuja, wa Msata wamekuja, watu wa Tanga, watu wa Handeni wote wamesogea sogea, wa Dodoma wamefika hapa. Nia na mazumuni tupate alama tatu na kuwaleta watu kwa wingi Lupaso. Unajua tunapowaleta watu wengi pale Lupaso, Mwarabu akiona na ngoma yenyewe na saa 10, saa 10, Mwarabu akiona umati lazima atakuwa tayari amepagawa. Kwa hiyo tutakapojazana wengi itakuwa tayari tushapata alama za kutosha kakaangu wewe.
Kwa hiyo uhakika upo kwa Lupaso, Mwarabu hatoboi.
Ndio manake wale ni wakubwa wenzetu, tutacheza nao kikubwa kubwa. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo. Kipimo kile cha mtani ile siku ilikuwa kama ni mazoezi kwa ajili ya kuiandaa na Wydad. Kwa hiyo na imani kwa kumtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi tutapata matokeo pasi na shaka aina yote kakaangu.
Je, unavyoona Pasi Milioni, mechi itaenda kuwa ukubwa wa aina gani? Maana Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi.
Simba Sports kawaida yetu sisi wale wanaojifanya mabingwa watetezi kuwatoa ni shai. Wale wanaojifanya mabingwa watetezi kuwatoa ni shai. Zamalek tushai kumtoa ni shai. Hata juzi hapa huyu bingwa mtetezi wa ligi nafikiri mliona tulimtoa ni shai. Wydad nao ni bingwa mtetezi tutamtoa ni shai. Hiyo ni vitu ambavyo wana Simba tunajivunia. Benchi letu la ufundi kupitia kocha wetu Oliveira, Robertinho Oliveira na Juma Mgunda Gadola Mnene, najua atajua jinsi ya kujipanga na jinsi ya kujiandaa kupitia kikosi chetu. Na imani yule msoma ramani ya vita anajua jinsi ya kupanga mechi, tutumie staili gani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani wachezaji wangu wakijituma mara mbili yake kama tulivyocheza na mtani mapema tushamaliza shughuli. Kipindi cha kwanza tayari tushamaliza shughuli pasi na shaka ina yote kaka, mpira litapigwa kubwa sana, itakuwa ile ile staili ile ile, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Tutaangalia kipindi cha pili, labda tuwapigie pila sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam, slogan ya Amos Makalla. Kwa hiyo tutaangalia tutumie staili gani, lolote lile linawezekana kama tukijituma na wachezaji wetu wakijituma, kila mtu aliyopewa kazi yake akifanya kisahihi, ina imani tutafanikiwa kakangu, pasi na shaka yote. Na imani mno, na imani mno kakangu.
Mwarabu anaweza akafa ngapi?
Tatu zipo, tatu zipo zimekaa pasi na shaka aina yoyote. Baleke hawakosi, B2 bomba, Kibu Dennis, Kibu Nenga. B2 bomba ni silaha moja ya Kimarekani, ni design kama ile ndege ina popo. Anakupiga wewe mwenyewe bila kutarajia. Kwa una imani pasi na shaka yote. John Baleke, mtu wa watu, mtu wa Kongo, mwenye uasisi wa Samba Rukoteo, na muamini tutapata matokeo pasi na shaka yote kaka. Mpira litakuwa kubwa mno.
Kwa hiyo uhakika yani.
Uhakika upo, uhakika upo, pira kubwa, pira zuri, pira safi, pasi na shaka yote. Na imani tutafanikiwa kakaangu.
Basi nikutakia masaa njema.
Pamoja pamoja, tusisahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani, nikiwa kama balozi wa Grant Care. Sina shaka na yote nachoambia makampuni mbalimbali waandae watu wao waje Lupaso. Hata rafiki yangu le Obedi Munuo na wenzake wote wale waje Lupaso, tutapata matokeo pasi na shaka yote tukimtanguliza Mungu wetu kaka.
Asante.
Pamoja pamoja, tusisahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Sema pasi milioni.
Mshamba elewi.